Uongozi wa Isiolo Bodaboda Association umebadilika baada ya uchaguzi uliofanyika Wabera ukihusisha wenyekiti wa steji 147 katika kaunti ya Isiolo. Aliyechaguliwa mwenyekiti ni Mohamud Ahmed.
Kwa majina mimi naitwa Mahmud Ahmed, jina town najulikana kama Buna, Isiolo Boda Boda Overall Chairman. Isiolo Boda Boda Association tuliweza kufanya uchaguzi last 2 weeks ago iliyopita. The current chairman ambaye alikuwa anaitwa Moses Mereti ambaye alikuwa overall chairman aliweza kufanikiwa na akatoka nje ya nchi. So baada ya hapo tukatulia kidogo, kutuliza area, tukatuliza vijana, then tukaita machairman ambaye ni 147 chairman, tukakutana hapo Wabera, tukafanya uchaguzi hapo Wabera na tuka replace ile nafasi ya overall chairman. Sasa mimi ambaye Buna ndo nimeweza kufanikiwa na nikaingia kwa hiyo nafasi ya overall chairman, na mimi huko mbeleni nilikuwa na nafasi ya spokesman, then hiyo nafasi ya spokesman ndugu yangu Pastor akaweza kuingia hapo pia, yeye atajiintroduce na atajieleza. Nikiweza kuweka hii mambo wazi kwa wananchi wa Isiolo, county government, national government, Isiolo Boda Boda Association tuko na ofisi na tuko na structure ambaye ya uongozi, tuko na executive board, then baada ya hapo tunaingia kwa machairman. Tuko na stage 147 stage within town na nje ya town from Garamara mwisho mpaka maili 3 hapo mpaka Mata huko. So kila stage imewakilishwa na chairman, then baada ya chairman, kila chairman ako na members wake. Then from chairman unakuja kwa executive committee ambaye mimi niko, ambaye ni overall chairman, niko na vice chairman ambaye ni Galgalo, niko na secretary ambaye ni Paul Mutuma, niko na treasurer ambaye ni Jamal Golicha, niko na vice secretary ambaye ni Hassan, niko na discipline master ambaye ni Rajab Kori. So Isiolo Boda Boda Association tumejipanga hivyo, tuko na structure ambaye viongozi, mtu yote ambaye anataka kuwasiliana na sekta bodaboda atafata the right channel kuweza kufikia viongozi.
Mohamud ametoa wito wa amani kwa wakazi wa Isiolo huku akiwaomba viongozi kuhubiri amani.
Na kumekuwa na incident mingi Isiolo, kumekuwa na mambo mingi. Sisi tunashukuru vijana bodaboda wametulia, hata kama kuna wale vidogo vidogo wamejaribu kujiingiza kwa hii mambo, lakini sisi tumesema vijana watulie. Lengo ni kusema amani ni muhimu kwa kila kitu, kwa sababu kama hakuna amani hakuna kazi itaendelea. Sisi wanabodaboda tunahimiza peace among the communities, kwa makastoma wetu, watu wale wanatumia bodaboda, wale hawatumii bodaboda. Sisi tunahimiza jamii iweze kuzingatia amani, tena hasa muda ambaye Isiolo venye hali iko, kuna malumbano ya viongozi pia. Hawa tunawaombea Mungu waweze kuelewana, at least hii mambo itulie, shughuli ianze, maisha yaendelee, kwa sababu sasa hivi ukiangalia county government of Isiolo inawaka huko Oldonyiro. Zamani ikiwa hapa at least transaction ilikuwa mzuri, kuna watu wengi walikuwa wanaletwa kwa makazi. Sasa hivi ukiangalia huko enyewe kidogo tumelemewa hapa, njaa imekuwa mingi. At least tunaomba tu shughuli irudi kama kawaida, vijana wapate kibarua, at least mambo ikuwe inakuwa normal.
Usemi wake umeungwa mkono na Paul Mutuma ambaye ni katibu na msemaji wa Isiolo Bodaboda Association.
Kwa majina naitwa Paul Mutuma. Mimi ndio secretary wa Bodaboda Isiolo County, Isiolo Association. Tulifanya uchaguzi on 14 August. Ndio tulifanya uchaguzi na tunashukuru uchaguzi ilienda na amani, hakuwa na kelele, kila mtu alidhirika as a chairman, as ma chairman vile walichaguana, na tulichagua chairman Buna. In town anaitwa Buna, jina ya Buna ama Mohamed, na kisisi kama board kama machairman huko chini tutampea full support kila mahali anaenda, tutakuwa nyuma yake in anything. Lazima tumsupport ili tuone wana bodaboda wakiendelea, na tuko na imani na chairman overall.
Kwa majina yangu najulikana Ntwara Francis ama kwa jina maarufu Pastor. Mimi ni mojawapo wa viongozi wa Bodaboda Isiolo. Tuliweza kuwa na uchaguzi wa mwisho tulikuwa naye 2019 na viongozi wakatuongoza vizuri. Na nikiwa miongoni mwa wale viongozi tumefanya kazi kubwa Watu wameweza kuwa kufata vyeti ya driving na mambo kadhaa yameweza kufanyika, lakini ikafika wakati kiongozi yule tulikuwa tunaendelea na yeye Moses Mireti akaweza kupata kazi mbali na akaweza kuenda, na wale wenzetu tunafanya naye viongozi wengine kama 147 wakaona ya kwamba hatutaweza kuendelea pasipokuwa na kiongozi, hasa wakati kama huu kaunti yetu iko na mambo hapa na pale kisiasa na hata kiuchumi. Wakaonelea ni vyema tuweze kuitana tukae pamoja tuweze kuangalia the way forward. Na tulipokaa chini kama wiki mbili zimepita, wakaonelea ni vizuri waweze kupata kiongozi chairman, na tukapata Mbuna kiongozi akiwa kiongozi wetu ama overall chairman, na tunaendelea vizuri, tuko chini ya wale wametajwa hapo kama executive committee ya watu 7, na tunaendelea kufanya vizuri. So kile tumeweza kuchukua mkondo mpya na tunaendelea vizuri. Cha maana tulikuwa tunahimiza ama tunaomba our governor na wale wanafanya kazi CEC na wale wengine na MCAs tuweze kushirikiana kama vile tumeshirikiana sisi kama watu wa bodaboda. Umesikia siku za hapo awali kulikuwa kuna furugu hapa na pale, unasikia ni watu wa bodaboda, lakini mkiangalia sasa hii Mwenyezi Mungu ameturahisishia, bodaboda wako sawa sawa, wamekuwa jamii moja, maana katikati ya bodaboda hakuna ukabila, hakuna mkubwa wala mdogo, sisi sote ni wachapi kazi wa bodaboda. So tunaomba ili warahisishe kazi yetu, kwa maana mara mingi kama saa ile wanafurugu hapa kwa town, unakuta tukienda hata juzi, kuna siku nilikuwa karibu kichwa yangu iende na mawe hapo kaunti, nikipita hivyo nikipita na customer nataka kuleta hapo kotini, mawe karibu tatu inapita juu ya kichwa yangu. Unaona saa ile inahatarisha hata maisha yetu, na saa ingi inahatarisha hata wale wa kazi yetu inaenda chini, maana kukiwa na furugu kama kuna watu wanakuanga most affected ni sisi watu wa bodaboda, maana hiyo njia ya kuenda one place to another inafungwa, so unakuwa kazi yetu inakuwa ngumu. So tunaomba governor na wale wengine wanahusika tafadhali, na tunaomba tena, tumeenda hiyo siku umelumbana, imetu affect a lot watoto wetu saa hii. Mtu wa bodaboda hakuna mtu ako na uwezo wa kufikisha mtoto kwa shule, sote tunakaa pale, maana kazi yetu hiyo siku umelumbana imetuweka chini. Hata watu wengine ni kama wamepatwa na depression, kwa sababu ukienda hata mtu wa bodaboda sasa kuna wengine unaongea na wao hawezi ongea. So tunaomba uweze kushirikiana.
Kwa majina naitwa Rajab Kori Kale, mimi ndio umesikia ndio discipline master wa hii kikosi ambaye ni ya bodaboda Isiolo County ama Isiolo Bodaboda Association. Kama vile umesikia hapo awali vile kiongozi wangu chairman amesema kwamba kulikuwa na uchaguzi lakini ikafanyika vizuri kwa amani kabisa, na the new faces ni iko hapa, isipokuwa kuna wawili ambaye hawako kidogo, ambaye ni the vice chairperson and the vice secretary, wameshikwa na shughuli mbili kadha wa kadha. So yangu ni kwamba sisi kama viongozi ambaye tulikuwepo kwa ofisi na bado tunasukuma gurudumu, tunapambana juu chini at least kuangalia kuhakikisha mwana bodaboda amefikia kiwango fulani hapo mbele. Tusiwe kwamba kila wakati tuko pale tu tukichomwa na jua pale. At least watu waweze kupata nafuu kimaisha.
Rajab Kori akitoa wito kwa viongozi wa kitaifa na wa Isiolo kuwakumbuka.
Muhimu ni kwamba kwanza tunataka kuhakikisha kwamba tunasukuma viongozi wetu haswa wa hapa Isiolo, wale ambaye tunasema wako na hiyo uwezo wa kuweza kutuunganisha na serikali kuu, kwa sababu tumesikia hapa na pale mitandao huku, hata kiongozi alipokuwa katika mkutano mmoja upande wa Tharaka kulikuwa na hizo empowerments, na tungeomba sana kama ingeweza pia kutufikia sisi kama jamii ya wanabodaboda Isiolo, at least tuweze pia kunufaika na hii mambo ambayo ni ya serikali kuu ambayo inatendeka Kenya, kwa sababu pia sisi kama wanabodaboda Isiolo ni jamii mojawapo ambayo iliweza kujenga serikali na itakuwa muhimu sana pia sisi tukinufaika. Na kingine ni kwamba Bwana Headmaster umeweza kutuuliza kuhusu mambo ya license. License tumeng'ang'ana juu chini, ambaye alitupatia hizo nafasi wa mwisho ilikuwa ni mbunge wetu Joseph Samal ambaye ni MP Isiolo North, aliweza kutupatia nafasi ilikuwa nyingi kidogo, na tunashukuru sana. So vijana wengi wako na stakabadhi, wale ambaye tuliweza Kisha shule wakati huo, lakini kwa sasa ni bado kwamba kuna wengi pia, kwa sababu hii sekta yetu inaajiri kila siku. Unajua tunasema kila mwaka shule ikimalizwa form 4 kuna beli inamwagika kwenye sekta yetu, na hiyo beli huwa inamwagika kila mwaka. So mwisho wa siku tungeomba pia viongozi wetu, lakini sasa ni vile saa hii malumbano ambayo inatokea inakuwa vigumu sisi pia kuwafikia, kwa sababu wao wanapambana na ile hali ambayo wako naye na sisi tunang'ang'ana pia kuwafikia. So.